Ndugu zangu wana Alkebulan, ndugu zangu popote pale mlipo katika majimbo yote ya Afrika, Afrika Kusini, Zimbabwe, Mozambiki, Tanzania, Burundi, Kongo, Rwanda, Ethiopia, Ghana, nchi zote za Afrika, na kusalimuni asubuhi ya leo tena, na nimependa kwamba leo asubuhi nipate kuzungumza ili nipate kujibu pia hata maswali ambayo yameweza kupita mtandaoni kuanzia jana na leo asubuhi pia. Leo tuko tarehe 29 za mwezi wa 10 mwaka 2023, na mimi hapa ni kiongozi wenu mkuu wa Alkebulan Liberation Movement, Bwana Hashim Kumalo. Nimechukua na fursa hii ili nipate kutoa update kwa yale ambayo yako yanatokea katika nchi zetu za Afrika. Kwanza kabisa nataka ni mkaribishe ndugu yetu ambaye ameingia katika Alkebulan akatujoin kuanzia jana, na akawa ameomba kwamba anaomba afahamishwe Alkebulan ni mfumo gani na unafanya kazi vipi. Ndugu yetu, karibu sana katika familia kubwa hii ya wana Alkebulan ambao wanapatikana Afrika mzima kama Waafrika. Moja kwa moja naanza na kukupa maana ya jina la Alkebulan. Najua utaliuliza hilo, ni bora nilizungumze mapema na kisha tuendelee na mambo mengine. Hili jina Alkebulan ni jina ambalo tunarudia sana kulifahamisha watu kwa sababu lilikandamizwa na kufichwa mitandaoni na lipo. Jina hili linasemekana kwamba ndilo jina lililokuwa linatumiwa kwa sana kama jina la bara letu la Afrika kabla wageni na wazungu hawajatubadilisha jina wakatuita jina la Afrika. Na tulishazungumza mengi tukitoa sababu kwa nini wazungu walipendekeza hili jina la Afrika ndilo lifanye kazi na jina la Alkebulani lifutwe. Tukazitoa sababu nyingi sana tu ambazo huenda katika kuzunguka zunguka unaweza ukapitia katika channel zetu za YouTube, Instagram, TikTok, WhatsApp ukagundua mengi zaidi ambayo tuliweza kuyazungumza kuhusu jina hili la Alkebulan. Kwa hiyo wana Alkebulan ni mmoja katika mifumo mingi sana na vyama vingi ambavyo viko vinatetea Waafrika warudi kuwa kitu kimoja baada ya kutenganishwa na wazungu kwa sababu ya kutaka kufanya wizi tu na kuikonka Afrika. Kwa hiyo sitakuwa na mengi zaidi, ni kuwa tunakufahamisha kwamba Alkebulan, jina hilo ni jina ambalo lilikuwa linafanya kazi kama jina la Afrika kabla ya Afrika, na chama cha Alkebulani ni chama cha kuhamasisha Waafrika na kuwaamsha ili tupate kujiunga tena, tutie ukabila chini, tujiunge tuwe tena wamoja, Afrika ipate kuwa moja, ambayo ni kazi kubwa Sio kazi ya mtu mmoja, ni kazi ya kufanywa na Waafrika wote wazalendo wenye mapenzi ya kuipigania Afrika, kama tunavyoona Afrika yetu inavyoendelea kudidimia, vita za hapa na pale, chuki za pale na pale, unyonge na kuwanyongea wanyonge unaendelea hapa na pale. Tunagawiwa makundi makundi, tunaambiwa ule ni adui yako, pigana naye, unapewa silaha. Yote hayo yanaleta chuki, mauaji. Afrika inakuwa katika kilio. Moja kwa moja nirudi kabisa kwa mheshimiwa kutoka Cape Town ambaye amemaliza kuzungumza. Ninampongeza sana, ni mkereketwa wa muda mrefu wa Alkebulan na ametuambia maneno ya kutugusa kwamba hapa Afrika Kusini kuna matatizo katikati ya Wasomali na Waethiopia na Wabangladeshi ambao wanaharibiwa shopo zao, wanaibiwa, wanapigwa, wanauawa. Haya yote tunayaona na hayatokei kwa Wabangladesh peke yake, bali hata kwa watu wote ambao wana biashara zao ndani ya vijiji vya Afrika ya Kusini. Kuna mfumo mpya ambao watu ili wapate kusalimika wanatakiwa kulipa kitu wanachokiita protection fee. Haya yote yanatokea kwa sababu gani? Haya yote yanatokea kwa sababu siasa ya Afrika ni mbaya. Hilo tulijue kwamba siasa ya Afrika ni mbaya, ikiwemo siasa ya Afrika ya Kusini na sehemu zingine zote za Afrika. Serikali haina tena ule uwezo wa kuwa protect wa raia wake. Serikali ishapoteza huyo uwezo wa kuweza kuwalinda raia wake. Kwa hiyo makundi yanaamka usiku na mchana, yanachukua silaha, yanawatesa watu. Utalipa pesa tu, take usitake. Kama hukutoa pesa, basi jua wewe utauawa na maiti yako itakuwa kama mzoga tu. Hautosikia taarifa hizi kwenye taarifa za habari, hautoziona kabisa zikizungumzwa kwamba watu wanakufa, watu wanakufa kila siku hapa Afrika Kusini. Utaona kawaida tu, kwa sababu serikali haina tena uwezo wa kuwalinda raia. Na si kwamba eti serikali haina uwezo huo, serikali uwezo inao, lakini serikali haijali. Hicho ni kitu kimoja ambacho lazima watu wakielewe. Serikali ya jana nilikuwa nazungumza na baadhi ya viongozi fulani ambao sitaki kuwataja jina, tukafikia kwenye pointi kwamba serikali hususan hii ya Afrika Kusini na zingine serikali pia za hapa Afrika zina mambo fulani ambayo zinayahangaikia. Kuna mambo fulani fulani zinayahangaikia na mambo mengine haziyajali, hata yakienda hivyo wanavyotaka yanaonekana kwamba ni mambo ambayo hayana changio lolote katika serikali, labda sijui niseme hivyo. Alafu wanaoteketea ni raia wadogo wadogo, na Alkebulan yuko hapa kwa kutetea wanyonge na raia wadogo wadogo. Kwa hiyo hili jambo lazima tulisimamie sisi kama viongozi wa Alkebulan. Tunapita pita katika viongozi wa serikali na tunalitetea, lakini pia ili suala la Wabangladeshi na lenyewe pia tulilifikia kulizungumzia. Tulikuta life standard ambayo hawa watu wanakuja nayo Hili naomba nilisikilizwe kwanza vizuri, kwa sababu ni pointi ambayo tulifikia kuizungumzia na yenyewe. Life standard ambayo watu wa Bangladesh wanakuja nayo iko tofauti na life standard ambayo wafanyabiashara wa hapa Afrika Kusini wakubwa wakubwa wanayoitumia. Hiyo ni life standard. Maana naweza nikasema kwa kufupisha, nasema hivi, namna watu wanavyoongoza biashara vyao. Katika maisha labda huko Bangladesh wana mfano mdogo nitolee, kama ukitaka kutengeneza maandazi. Maandazi ni chakula ambacho kinaliwa na watu wengi na unakiuza sokoni ili watu wapate kula. Na serikali ya Afrika Kusini huwa inasimama sana kuhusu afya, kwa sababu afya hii nchi na watu wengi sana. Kama afya ikidhorota ikaenda vibaya, watu wanaweza wakaangamia wakafa. Kwa hiyo maafisa wanaosimamia mambo ya afya katika mambo ya chakula waliweza kufanya upelelezi, wakawakuta wa Bangladesh wanatengeneza chips, wanatengeneza mambo ya chakula, lakini quality standard ya chakula kile kinavyotengenezwa ni ngeni kwa wa South Africa, kwa sababu wao wa Bangladesh kwamba wamezoea labda kufanya kikando, kile kikando cha maandazi unakifanya kwa kukanyagia kwa miguu, alafu unakiweka kwenye floor, unaweka chini kwenye tiles niseme hivyo, alafu ndo unapondea kikando kile cha kutengenezea maandazi, alafu watu ndo wanakanyaga kwa miguu ili kufanya kifinyango kile cha maandazi kile cha unga. Sasa hiyo inaonekana kwamba ni jambo ambalo linaweza likawa ni hatari kwa maisha. Unaona? Sasa mandazi wanayaona katika maduka, lakini watu walikuwa wajui yanatengenezwa vipi. Afrika Kusini ina bakery hizi za kutengeneza mikate, Shoprite wanafanya mikate na mambo mengine kama cookies, lakini wana vyombo vya kisasa vya kufanyia vikando vile. Watu wanatengeneza vizuri, mambo yanakuwa kama yako kiafya afya tuseme hivyo. Lakini sasa wakifika wageni wale wa Bangladesh wale, wao hawana ule mtaji mkubwa kama kufikia hii mitaji ya bakery za kutengeneza mikate na cookies za wengine hapa South Africa. Unakuta wao kila kitu wanamwaga chini. Tumeyaona sana hata kwenye social medias, wanamwaga chini, unga wa ngano wanachangia chini, wanakanyaga kwa miguu. Sasa mtu akiona hivyo, kama ni Mwafrika Kusini hakuzoea kuyaona hayo mambo, labda yanafanyika huko Bangladesh na wa Bangladesh wao hawana tatizo, lakini sasa yakifanyika hapa Afrika Kusini inaonekana kwamba ni hatari katika maisha ya watu. Kwa hiyo tujifunze namna ya kuishi na wengine. Kama na wewe unafanya kikando chako cha mandazi, sidhani kwamba kuna Mswahili anafanya hivyo. Zamani katika nchi za Afrika, wale ambao wanatengeneza pombe za mgomba kama maeneo ya Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania, sehemu ambazo kuna zile pombe za mgomba zile, kuna watu ambao walikuwa wakifanya vile vifinyango vile vya ndizi, wanatumia mikono, majani, wanatengeneza pombe, watu wanakunywa hizo pombe, lakini yalikuwa ndio maisha kipindi kile. Kwa sasa ukiileta hiyo system ya kufinyanga kwa miguu yale vile nani zile ndizi ufinyange kwa miguu, kwa mikono, jasho zinaanguka umo umo katika juisi ile ya ndizi. Sasa ukifanya kitu kama hicho kwa Afrika Kusini, unaweza ukatiwa jela miaka au ukazuiliwa au ukafukuzwa kabisa katika nchi hii ya Afrika Kusini. Ni kama unafanya uchafu. Lakini zipo nchi za Afrika bado zina poor standard ya kuweza kutengeneza vitu kama hivyo. Juisi hizo hizo za mgomba wa ndizi zinatengenezwa kwa mikono, watu wanatoka majasho kabisa kwa kukanyagana, kwa kufinyafinya ndani ya mtumbwi ili wapate ile juice. Alafu ile juice Jasho yale, zile jasho zao zinadondoka dondoka na zinadondokea ndani ya mtumbwi mle mle katika juisi ile. Sasa kama mtu akichukua video pale akaweka kwenye social media alafu akasema hawa ni watu wa Uganda au wa Rwanda, wa Burundi wanatengeneza juisi hii hapa ni tamu jamani, tununueni. Sidhani kama mtu anaweza kanunua. Jamani, lazima tubadilishe mfumo wa maisha. Mambo mengine unakuta tunayasababisha sisi wenyewe kwa ajili ya poor standard ya kutengeneza mambo. Mimi sinywagi pombe, bahati nzuri yangu hiyo, namshukuru Mungu. Hizo pombe zao wanazotengeneza kwa kutoka majasho hivyo, na nikimuona mtu anakunywa pombe kama hiyo, naona kama utafikiri anatia maisha yake katika hatari. Basi hapa South Africa ni mambo yanafanyika sasa kama hayo. Unaona, wageni wanatengeneza juisi katika hali kama hiyo, wanatengeneza mandazi katika hali kama hiyo. Si unasababisha paniki sasa. Unasababisha watu wa Afrika Kusini watakuwa na paniki sasa. Watapaniki, wataona kwamba mnawaletea matatizo ya magonjwa sasa. Hayo kama mnayafanya huko, msiyafanye huko. Kama unataka kufanya mtaji, jitahidi mambo ya chakula, usafi. Usafi ni jambo la maana sana katika maisha ya mwanadamu. Unaona? Hizo hali kama hizo zinatakiwa zibadilike. Unaona, hatuwezi tukatetea kitu kama unakiona kwamba kinaenda vibaya. Ni jambo ambalo haliwezekani. Naam. Ima kuna wale ambao sasa wanafanya biashara labda za chakula ambacho sio chakula kilichopikwa, chakula ambacho kibichi, manake niseme maharagwe, viazi, tini za samaki, mambo ya sigara, mafuta ya taa, mambo ya airtime. Unaona, unakuta biashara hizo zimechukuliwa sana na Wasomali, wa Burundi, wa Ethiopia. Ndio watu wengi ambao wanazifanya hizo biashara. Serikali pia nao inawatembelea watu kama hao, inatizama kwamba na maisha yanaenda vipi, mambo yanaenda kiustawi vizuri, wanawapa cheti. Sasa tatizo, wale ambao wanafanyia biashara zao hizo katika township wana matatizo, kwa sababu serikali haina uwezo wa kucontrol hizo eneo. Hayo maeneo serikali haina tena ule uwezo, imepoteza uwezo mkubwa wa kuweza kuchunguza na kutia usalama. Sasa kuna watu wana take chance, wanachukua silaha, wanalazimisha hao wafanya biashara walipie, wanaita protection fee, kama saluni na hizo biashara za chakula na biashara ndogo ndogo zote zile ambazo wanazokuwa wanazifanya. Ikiwa utaweza kulipia kodi yao au majambazi, basi utaishi kwa usalama, utafanya biashara yako vizuri. Lakini kama hutoweza kulipia, wao hawana jela. Tukumbuke kitu kimoja, hawana jela. Watakudunga tu risasi kichwani, basi mtu mwingine atachukua, ata take over, na yeye kama hatolipia itakuwa ni hivyo hivyo hadi mwenye atakayekubali kulipia ndiye atakayeweza kuendesha biashara hizo. Sasa hayo ni mambo na matukio yanatokea sana katika Afrika Kusini, kwa sababu serikali ya South Africa haina kitu kimoja kinaitwa police force. Wako na police services. Polisi ya Afrika Kusini inatoa service kwa raia wa Afrika Kusini, ndio kazi yake kubwa. Polisi ya Afrika Kusini inaitwa tu, bana njoo, kuna mtu fulani kafanya hivi, wakimtafuta wakamkamata, watampeleka mahakamani basi. Lakini polisi yenyewe haiwezi kaenda kutafuta matukio. Hiyo sio kazi ya polisi ya Afrika Kusini, eti itaenda itafute matukio kama polisi za Tanzania huko, za Burundi huko, sijui Kongo huko na maeneo mengine ya Afrika Mashariki. Unakuta polisi kazi yake ni kutafuta matukio. Wewe fanya fujo uone, FFU.
Afrika Kusini sisi hatuna polisi kama hiyo. Polisi ya hapa inatoa service tu. Ukihitaji labda affidavit, basi utaenda unachukua affidavit yako. Ukitaka chochote kile ambacho unakitaka kuhusu karatasi, ukitaka kuapply jambo fulani, hizo service wanatoa kabisa. Lakini kwenda kupambana na matukio na kuyatafuta matukio sehemu yaliko, kwenda kuyazuia matukio, Afrika Kusini hilo jambo halipo kabisa, halipo. Na watu wanaoishi Afrika Kusini wanalijua hilo. Polisi ni rafiki ya raia. Polisi anakunywa na raia, polisi anacheka na raia, polisi anacheza na raia. Polisi ni ile uniform tu, mkikutana na polisi hapo mnaweza mkapiga story. Basi ndio polisi ya Afrika Kusini ilivyo. Kwa hiyo jamani, hilo jambo tulizoee hilo. Jambo lingine sasa, kama polisi haina haiforce law, maana polisi kwa kazi yake ni law enforcement. Sasa kama haina hiyo enforcement ya kuenforce law, watu wana take chance, ndio maana ujambazi unakuwa mwingi. Mapolisi wananyang'anywa silaha zao, zile zile silaha pia zinaenda tena kufanya matukio. Ndio maisha ya Afrika Kusini tulionayo hapa. Kwa hiyo sina mengi, nataka tu niwakumbushe wana Alkebulan popote pale mlipo, hususan wale ambao mko Afrika Kusini, jamani, yalindeni maisha yenu vizuri. Tumechoka, tumeshapoteza sana wa Afrika. Ni jambo tu leo nitaka tu nilizungumzie. Afrika imeharibika. Narudia pia, Afrika imeharibika. Afrika yote, serikali mnazoziona hizo, mnazoziona serikali zote za Afrika mzima, serikali hizo ni entity na boards. Maana niseme ni entity inayofanya mambo yake, na ndio sababu unavyoona marais wengi si rahisi kuwagusa, kugusa vyama tawala, make wanajilinda kwa sababu ile ni business, ni mfumo fulani wa wale watu wachache tu ambao wameichukua serikali kwa mikononi mwao. Wao wanachukulia kwamba ile ni mfumo, ni board fulani, ni entity fulani ambayo lazima wanailinda katika kona zote. Sasa kitu kinachowaingizia pesa hicho watakitizamia kwa ukaribu, na kitu kisichowaongeza umri kama haya mambo ya matownship hayawaongezei umri, hayawasumbui chochote, hawatoyajali kwa sababu wao sio mzazi anayotetea watu wote. Hapana. Serikali zetu za Afrika ni serikali ziko chini, zinafanya uchumi, zinatafuta, zinajitafutia katika mifuko yao na mambo yao. Sasa ukiwaambia mambo yasiyowaongezea chochote, eti waambie kwamba township fulani kule kuna watu eti sijui wana silaha, wako wanawatesa wa raia. Serikali sasa naona kawaida tu wale watu hakuna kinachoingia. Angalia mfano Kongo, ni vikundi vingapi ambavyo vina silaha kila siku vinawatesa raia, kila siku mwaga damu ya raia. Serikali zipo, alafu unakuta serikali zinajiunga pamoja eti zinaenda eti kurudisha amani hiyo sehemu, kumbe wanaenda tu kulifanya jambo liendelee kuwepo tu basi. Unaona, hakuna kitu, hakuna amani wanarudisha, wala hakuna chochote kile wanachokifanya eti cha muhimu. Unakuta makundi tu yana silaha na yale makundi yana silaha pia kuna mafanikio yao wanapata, labda wanagawana huko. Kwa hiyo serikali za Afrika sio tena serikali, waraia lazima tuamke. Alkebulan ni moja miongoni mwa watetezi wa Afrika, na Alkebulan sio Alkebulan peke yake. Kuna vyama vingi sana vimeshaona huyu mfumo kwamba Afrika iko inaenda pabaya, tutetee Afrika. Tatizo ni moja, unajua umoja ni nguvu na mtengano ni dhaifu. Umoja hatuna wa Afrika. Mimi nimesimamia Alkebulan Liberation Movement, huwa nalizungumza kila siku. Kuna wengine wanasimamia chama fulani cha Kiafrika pia, sio chama cha serikali fulani, hapana.
Na sisi sio chama cha serikali fulani, hapana. Sasa mbona tuko wengi? Nigeria wapo, Ghana wapo, Tanzania wapo, Uganda wapo, Afrika Kusini hapa tupo na wengine wapo pia. Kwa nini sisi ambao tumeshaliona hili jambo tusijiungi pamoja? Unaona? Tusijiungi pamoja. Tutakapojiunga pamoja tutachagua tumfanye mmoja miongoni mwetu awe kiongozi. Tukisema, natoa mfano, tukisema Alkebulan ongoza huyu mfumo wote wa Afrika mzima, basi na wengine wote kutoka nchi zingine tofauti wote wasiachi harakati zao, lakini wasapoti Alkebulan. Alkebulan iwe ndo leading one, kiongozi. Na kama sio Alkebulan, basi tuangalie kama State of Africa. Kuna chama kinaitwa State of Africa. Tukisupport hicho chama, sisi wana Alkebulan tutie nguvu katika State of Africa. EFF itie nguvu katika State of Africa. Na Wakenya na wengine na wengine watie nguvu. Tutaweza kutema mate tu na tunatengeneza mto wa kuweza kuhilikisha kila adui ambaye hataki Afrika ijiunge. Angalia, tuko na rais ambaye amefanya mapinduzi, kijana mdogo sana ambaye ameshaonyesha mapenzi ya kuipenda Afrika. Kwa nini tu watu wasimpropose basi yeye? Kwa sababu kashakuwa mbele pale. Ule kijana Ibrahim Traore. Kwa nini watu wasiseme basi tu tumpropose Ibrahim Traore, simamia mfumo wa kuiunga Afrika pamoja? Unajua kwa nini haitokubali? Hazitokubali entity zingine? Kwa sababu utakuja kuleta bodi. Nisikilizeni sasa vizuri. Utakuja kuleta bodi itakayovunja mifumo ya wengine marais ambao wameshajijengea wao ndo top. Unaona hiyo? Hawawezi wakaguswa na mtu. Kesho ukifanya Afrika ipate kuwa moja, wale marais wengine ambao wameijenga nchi, hawajajenga nchi, wamejenga entity yao ili walinde uchumi wao ule. Sasa kesho watakuwa na bosi ambaye ni bosi ambaye anaisimamia Afrika mzima, ataanza kuwachunguza. Tatizo liko hapo. Unaona? Tatizo liko hapo. Lakini kuna marais wengine wanazungumzia kuhusu mapenzi ya Afrika, huenda labda na wenyewe sio wote ambao hawaipendi Afrika ijiunge. Shawasikiliza na tunawafuata sana marais wengi ambao wanalipenda jambo la kujiunga. Kama hawatumii midomo tu, labda nafsi zao ziko mbali na hayo, ni kitu ambacho hatukijui. Unaona? Sasa wana Alkebulan, mnaweza mkauliza tumefikia wapi Alkebulan? Alkebulan kwa kweli imeanza tu tarehe 5 za mwezi wa 12 mwaka wa 2022. Haijamaliza hata mwaka. Lakini sauti ya Alkebulan imeshafika mbali. Imeshafika mbali. Imezikuta sauti zingine ambazo zipo zilikuwepo za kuitetea Afrika. Kwa hiyo tutie nguvu basi wana Alkebulan popote pale mlipo. Tusizungumzi kwenye social media peke yake. Mimi huwa sizungumzi kwenye social media peke yake. Huwa naingia katika redio za kimataifa. Kuna wenzetu ambao wako Rwanda. Kuna redio inaitwa Peace FM. Hiyo redio inaitwa Peace FM Ijwi Ry'Urwaruka. Hiyo redio inatangaza sana matangazo ya Alkebulan. Na kuna project nyingi sana ambazo tunazo ili tupate kufanya kazi pamoja na redio hiyo na redio zingine. Lakini nguvu iko wapi? Nguvu iko katika vijana. Je, mnahitaji hiyo redio iendelee kufanya kazi kwa ajili ya kutetea Alkebulan? Kama mnahitaji, tafuteni viongozi wa Alkebulan tuitie nguvu na hiyo redio, kwa sababu kitu hakiendi hivyo hivyo. Unaona? Tuitie nguvu redio hiyo. Kesho, leo tuna redio, kesho tutakuwa na TV. Unaona? Tutakuwa na media sasa ambayo mtu anaiona kwa urahisi. Lakini kama ni kila siku kumuuliza tu kiongozi, vipi mambo yamefikia wapi? Hapana, usiulize kiongozi mambo yamefikia wapi. Sema hivi, kiongozi vipi, tuyafikishe mambo wapi, tumeyafikisha wapi?
Sote kwa pamoja. Hilo ndio jambo ambalo linaweza kuiokoa Afrika na tukamaliza unyonge wote. Na kuibieni siri ambayo labda mlikuwa muifahamu. Dunia inageuka. Dunia imekuwa ni uwanja wa vita na kila kitu unakiona kinachopitika huko Gaza, Ukraine huko na mengine yatazaliwa sehemu na zingine na zingine. Tunaona kama mambo yanaanza kuelekea wazungu na Ulaya huko na Mashariki ya Kati. Huyu ndio ulikuwa wakati wa sisi wa Afrika, ndio bado kidogo tungali na kale ka amani kadogo. Tuungeliwaacha wao kwanza washughulikiane huko, sisi tukaze mambo yetu. Unataka nikuibie siri? Unajua kwa nini United States of America imekuwa superpower na sasa hivi inaanza kuanguka? Sitazungumzia kuhusu kuanguka kwake, ngoja kwanza nizungumzie kwanza usuperpower wake. United States of America, wakati watu walikuwa wanagombana vita ya dunia, wakati watu walikuwa wanagombana zile vita vya dunia, vita ya kwanza, vita ya pili, kitu kikubwa sana ambao Wamarekani walikuwa wanakifanya, walikuwa wanajitengenezea. Walitengeneza chakula sana, walitengeneza mambo yaliyowafanya waikamate market dunia mzima. Hadi kwa sasa tunajua kwamba dola yao ilikuwa inaongoza na mpaka sasa tu inafanya kazi sehemu zote dunia mzima, kwa sababu walijijenga kipindi watu wengine bado wako wanashughulikiana. Sasa sisi wa Afrika, huyu ulikuwa ni muda mzuri, nice opportunity ya kujijenga kipindi hiki ambacho wazungu na wengine watu huko bado wanashughulikiana wao. Afrika ijijenge sasa. Unaona, kesho wale watakuja kukumbuka kwamba wameumia, Afrika huku imeshasimama. Hiyo ndio siri. Tutajijenga vipi? Tupendane, tuwe na umoja, tuipende Afrika yetu, tuiunge iwe pamoja. Na tukishaiunga ikawa Afrika moja, itajenga Afrika mzima. Jamani, nyie marais ambao mlishajenga hizo entity zenu, usiwe na uoga. Entity yako na uchumi wako ulioujenga, ujue kwamba ulijiazima tu mali za Afrika, na kesho mtu mwingine atajiazima pia. Kwa hiyo hakuna anaondoka navyo. Kama utakuwa na moyo kama huyo, rejesha nafsi yako, simama. Na toa wito huyu kwa rais yeyote yule wa Afrika. Simama uambie marais wenzako, tumechoka. Afrika lazima ijiunge iwe moja. Anza wewe, waite, waweke kwenye meza, tuite na sisi tukae pamoja, tuvunje hii mipaka, tuvunje hizi differences ambazo zinatutenganisha, tuvunje hizi passport, tuwe wamoja. Tukishakuwa wamoja, tuweke uchumi pamoja. Huyu uchumi wetu utajenga kila kona ya Afrika. Usiokope, usiokope. Uchumi wa Afrika unao uwezo wa kujenga dunia nzima. Utashindwa kujenga Afrika? Dunia nzima, dunia yote popote pale ilipo imejengwa na Afrika. Itashindwa kuijenga Afrika yake? Hizo silaha mnazowapa vijana wetu wakauane, zichukueni hizo silaha, zibadilisheni ziwe silaha za kulinda Afrika yetu, kipindi ambacho tuko tunatengeneza mambo yetu wa Afrika. Tukifanya hivyo, amini usiamini, tunairudisha tena hadhi ya Mwafrika na umasikini tunausahau Afrika. Huyo ni wito wangu kwa Waafrika, kwa viongozi wa Afrika na wana Alkebulan wote popote pale mlipo. Chani niachie kwanza hapa, nitakuwa na kipindi kingine ambacho nitachokizungumzia baadaye kitakachokuwa kinaonyesha namna uchumi unavyoweza kuinuka ikiwa twaweza tukajiunga wa Afrika na tukamaliza umaskini wote. Afrika umaskini wake ukarudi kuwa history, ukasomwa na watakaokuja baadaye, watoto wetu na wajukuu zetu. Asanteni sana Kwa kunisikilizeni. Kitu kimoja tu nakuombeni, tafadhalini subscribe katika channel zetu, mshare, msukume sana matangazo yetu ili tupate kuweza kuikomboa Afrika yetu. Asanteni sana. Ni mimi kiongozi wenu mkuu Hashim Nkosinathi Emmanuel Khumalo kutoka Afrika Kusini. Asanteni sana.